Watu ambao wao kazi yao ni kuwa washabiki tu wa viongozi au watafuta viongozi, watafuta uongozi. Kuna watu anataka uongozi, anaenda kushawishi makundi. Kundi la kwanza wanaloona ni rahisi kulishawishi, anashawishi umoja wa vijana. Tafuta vijana mle ndani, sema we kazi yako kila mahali ukifika unaimba hakuna kama mimi, hakuna kama mimi. Sio kazi ya umoja wa vijana. Kazi yao sio kushabikia viongozi. Wale wanaosema kushabikia viongozi wale ni wale watafuta uongozi, watafuta madaraka. Viongozi wetu wa chama halali ndio wajibu wetu kuwalinda, na kumlinda ni kufanya nini? La kwanza ni kumsemea mema, ni kuhakikisha hakuna mambo ya hovyo yanayofanywa dhidi yake, lakini pia kuhakikisha unatekeleza yale ya msingi ambayo yatamsogeza mbele na kufanya aendelee kuonekana kiongozi bora. Ukiona tuna changamoto kwa kiongozi mmoja, wawili, watatu, maana yake jumuiya ya vijana haikuchochea kuni vya kutosha kwenye tanuru kumpika huyo kiongozi, na au amepita akarukaruka tu juu ya tanuru likiwa limeshakauka limeshazima moto. Uongo kweli? Hivi karibuni mmeona baadhi ya vijana wanahangaika kutengeneza sifa kwa watu wasio na dhamana, eti ili waonekane wanafaa kupewa dhamana, na kuwaacha wenye dhamana wako pembeni wakihangaika kutekeleza dhamana zao bila kupata sapoti ya vijana ambao ndio nguzo ya chama chetu. Tukiwenda hivyo, chama kinakuwa imara, chama kinakuwa na utulivu, chokochoko zinaisha. Tuwalinde viongozi wetu kwa jasho na damu. Tuachane na wajanja wajanja, tuachane na wajanja wajanja ambao wanataka watutumie sisi kama daraja la kutengeneza maslahi.